Zangu, hawa wenzetu wenye CCM wasiniogope, wasiniogope CCM, maana wananiogopa. Hata kule Kilwa kule ni CCM tu oga wao. Kumbe mimi nitafuata yule fisadi, nauliza kweli umekula hela za watu na wewe ukaliwe na mamba. Sasa unachoogopa nini? Yeah. Hasa kama hujala hela za watu unachoogopa nini? Yeah? Wameogopa, yani napigiwa simu tu. Napigiwa simu. Oh bwana, sasa mbona utaua wengi? Wewe umeua wangapi? Mtu anayekosa dawa hospitali, wewe umeua wangapi alafu unaogopa kufa? Kwa hiyo nawahakikishia Wanatandaimba, nipeni tarehe 29 muone majibu yake. Hayo ni masuala ya afya. Masuala ya miundombinu ya barabara. Nimetoka Dar es Salaam mpaka nafika hapa. Ni vilaka, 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 ni vilaka. Mpaka nimechoka kiuno hoi, mpaka kuja hapa kwenu. Alafu nimetoka Mnazi Mmoja, wamesikia aliyewateua anapita njia ile, na wamesikia mgombea wa chama cha wakulima anapita njia ile, eti nimekuta eti kilori kinaweka vilaka. Nikawaambia ndugu zangu, mnaona ufisadi huu? Yaani mnasikia rais wa nchi anapita na ambaye anataka kuwa rais tarehe 29 anapita, leo eti wanaweka vilaka pale, wanalashia lashia eti. Na wahakikishia Watanzania na Wanatandaimba, serikali yangu, unajua unapotengeneza barabara inakuwa na mkataba na inakuwa na garantia ya miaka fulani. Kwa uwezo wa serikali yangu niliyokuwa nao na nitakayoiunda, hata kama ulimaliza tenda yako kutengeneza ile barabara, imekaa labda miaka 5 imekatika katika au miaka 2, wewe mkandarasi unasakwa, lazima ukakutane na shimo la mamba. Unajua Watanzania mnapigwa kwa njia nyingi. Haiwezekani. Wewe, nchi zingine wana shida ya ardhi, sisi tuna mapori makubwa, lakini kwa ufisadi wao wanatengeneza barabara kama uzi, alafu una vilakalaka. Kweli jamani? Yaani barabara kama uzi, alafu barabara yenyewe ina vilaka. Yaani gari kidunda kidogo inaenda kwa mwenzake, alafu baadaye mnalalamika ajali ndogo, mnawaonea jeshi la polisi tu. Jeshi la polisi mnalionea sana, eti alisimamia vizuri mambo ya miundombinu barabarani, traffic, mnawaonea bure tu. Mnawaonea bure. Barabara kama uzi kweli. Yaani mkipishana, yani serikali yangu kwa mambo ya miundombinu ya barabara, nimeahidi kila wilaya nitaweka klasha la kuponda mawe na kokoto. Vijana hawa nguvu kazi wanalalamika ajira, ajira, ajira. Na wahakikishia vijana mtapata ajira kwa ajili ya kupanua hizi barabara. Hatutaki barabara kama uzi. Mimi ni msema kweli, na maneno unaozungumza ni kutoka ndani ya moyo wangu. Watanzania wamechoka. Tatizo linalokuja, chama tawala, mtu diwani anakuwa mbunge ajui maana CCM. Hata ukimuuliza tutajie kirefu cha CCM haelewi.
Mwalimu Nyerere walipotoka TANU kuiunda CCM. CCM maana yake ni Chama cha Mapinduzi. Ni mapinduzi ya fikra sahihi za mwenyekiti wao na mapinduzi ya kilimo. Na ndiyo maana bendera yao ina jembe na nyundo. Sasa chama hiki sasa hivi kimebadilika, kinaitwa chama cha mabeberu, chama cha makabaila, yaani CCM, chama cha makabaila, chama cha mabepari. Na bepari hana huruma, na ndiyo maana anachukua mpaka pesa za maiti. Bepari huyo anachukua mpaka hela za takataka. Nchi yetu ilivyokuwa tajiri, unaenda kumchaji mtu eti kwa ajili ya takataka. Na wahakikishia wana Forodhani, wana Tandahimba, nitaweka magari kwa ajili ya kusomba takataka na hautatoa hata shilingi 10. Ndugu zangu wana Tandahimba, wana Forodhani, kwenye masuala ya kilimo, labda mniangushe nyie. Leo tuna chama chetu cha wakulima. Hiki ndio chama chenu. Sasa leo ukija hapa Tandahimba unaweza kukutana na vyama zaidi ya 5 vya madalali. Utasikia Amkosi, stakabadhi ghalani, si na nini, alafu wenyewe wanaota vitambi tu. Mkulima wangu anapata shida. Tarehe 29 vyama hivyo, Amkosi, si nini, si stakabadhi ghalani. Tarehe 29 mkinichagua vyama hivyo na vifuta vya mbali. Ndugu zangu, sisi tukienda sheli hatukopi mafuta. Lakini nyinyi mmelima mwaka mzima mazao yenu, eti unaambiwa stakabadhi ghalani, si Amkosi wamekuja, si na nini, madalali dalali tu wanajenga vijumba vyao huko, matumbo mbele mbele tu hapa. Sasa nitawapeleka kwenye bwawa la mamba tarehe 29. Msizani mafisadi wako kule juu tu. Mafisadi wanaanzia huku chini, yani inaota mzizi kama unapoota huu mwembe. Huku chini huku kidogo kidogo fisadi anajifunza huyu. Mara anajifanya dalali wa korosho, wa ufuta, wa karanga, wa mbaazi, si hata hizo bei mnazoletewa. Hiyo ni mpango tu wa watu wanataka kuwaburuzeni tu. Eti shilingi 300 kilo. Ka bei ya biskuti au 300 mbaazi. Hiyo bei, basi hiyo bei ya biskuti hiyo. Yaani hawana huruma hao watu. Hawana huruma. Kwa hiyo nawahakikishieni ndugu zangu, mkinichagua madarakani tarehe 29 nikawa rais, kwanza ufuta unaupandisha bei. Mbaazi mtauza shilingi 5,000. Korosho shilingi 10,000 kilo. Wataniuliza, jamani sikilizeni, najua nitapigiwa simu. Wataniuliza hizo bei za wapi? Nataka niwaambie hapa hapa. Nimeahidi wakati naongea na vyombo vya habari Lindi, nitajenga masoko maalum ya kuuza mazao yote yanayotoka kanda ya kusini. Tena nina mpango mkoa wa Lindi au Mtwara, nitajenga soko kuu la kanda Nitajenga soko kuu la kanda. Tena kutakuwa na mtaa, sio unaweka vijumba vidogo vidogo kwa ajili ya kununua ufuta. Nyie wakulima ni matajiri. Nitaandika kabisa mtaa huu ukipita hapa unaenda kufika pale kwa soko la ufuta. Inaandika kabisa mtaa wa ufuta. Nyumba nyingine najenga tena eneo lingine la kukaa matajiri wa korosho. Mtaa na ujenga kabisa, jamani, huu mtaa wa korosho. Eneo lingine napita tena najenga hivyo hivyo. Yaani nitakuwa na eneo kubwa nitalichukua. Yaani ukwenda kuuza mazao yako hautahangaika. Mtaa ule unaitwa Mbaazi. Umeelewa lakini eh? Mtaa ule unaitwa Mbaazi. Kwa hiyo ukibeba junia lako la mbaazi ukienda kule unarudi na hela yako. Lakini leo wanakuja watu hapa eti wanajifanya wao wema sana kwenu. Tena ni wanyonge kweli kweli. Oh, tupeni sisi tutawasimamia, si nani. Vyama vingine vikija hapa, zibeni masikio yenu. Hizo ahadi wamezitoa tangu enzi za TANU mpaka leo CCM. Hizo ahadi utekelezaji haupo. Mkija hapa mnaongopewa tu. Hao ni waongo. Kila kukicha uchaguzi ukifika, najua bwana mtafurahi sana. Mtafurahi, nitapandisha bei ya korosho, bei ya ufuta, bei ya kahawa, bei si ya nini nini. Hiyo yote zibeni masikio. Waambieni tuna rais wetu wa wakulima. Nichagueni tarehe 29 muone mabadiliko ya lazima na ya ukweli. Tandahimba oye! Forodhani oye! Ndugu zangu, naenda kwenye swala la elimu. Elimu. Walimu hawa ndio wamewafundisha mafisadi kule, lakini maisha wanayoishi ni maisha magumu. Na wahakikishia walimu, mtajengewa nyumba bora karibu na shule zenu. Hamtahangaika hangaika ovyo. Kutoa ajira si kazi. Kazi yule mtu unampa ajira anaenda kuishi namna gani? Unapotoa ajira kwa serikali lazima ujipange na miundombinu ya yule mtu unayempa ajira. Uongo kweli ndugu zangu? Tarehe 29 walimu wakinichagua, mishahara yao itakuwa minono na wataishi maisha bora. Walimu wanafanya kazi kubwa sana. Hiyo ni masuala ya elimu. Sina budi leo kuzungumzia masuala ya mahusiano. Mikoa ya kusini ndio lilikuwa eneo maalum kwa ajili ya kuwaondoa wakoloni. Uhuru wa nchi hizi ambazo zimetuzunguka, vikao vingi vimefanyika katika mikoa ya kusini. Nitaimarisha mahusiano baina ya nchi kwa nchi. Ni lazima niimarishe mahusiano baina ya nchi kwa nchi. Mahusiano yamepungua. Lazima ni muenzi Mwalimu Nyerere. Yeye ndo alikuwa kioo kikubwa katika Afrika kuunganisha watu na kuwashauri namna ya kuwaondoa wakoloni. Kwa na mimi sina budi kuungana na hilo. Ndugu zangu, msidanganyike.
Watu wanaimba katiba, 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 katiba. Wengine siku 10 watakuwa katiba tayari, wengine siku 100 katiba iko tayari. Na wahakikishia nyinyi hamna shida na katiba. Hamwezi kuzungumzia katiba wakati katiba ya zamani hujaiona. Eti inawezekana ndugu zangu? Nyinyi mnatakiwa mutimiziwe shida zenu, mupate maji, mupate umeme. Hiyo katiba ya sasa hivi ina maana inazuia nyinyi kuwekewa maji? Na waulizeni wana Forodhani, wana Tandahimba, katiba ya sasa iliyopo inawazuieni nyie kupata maji kila nyumba? Sasa mimi nawahakikishia wana Forodhani, wana Tandahimba, napenda kuahidi hilo, nitaienzi katiba ya Mwalimu Nyerere kwa kipindi cha miaka 5, lakini maji mtapata kwa wakati kila nyumba. Ndani ya mwaka mmoja, wana Tandahimba, kila nyumba lazima inapata maji. Tandahimba we, lazima mupate maji. Maji ni uhai, maji ni uhai. Ndugu zangu wana Tandahimba, wana Forodhani, utasikia kuna mtu eti ana mtaji wake ananunua mapikipiki 10, ananunua mapikipiki 20, alafu anawapa vijana wangu tena wakulima, anakuambia eti hivi, we lete hii kitakuwa kipande. Eti unahangaika huko miaka 2 eti unampelekea mtu hela. Hivi vitu vidogo vidogo tu kwa nchi yetu ilivyokuwa tajiri. Na wahakikishia bodaboda wote, mkinichagua tarehe 29 mtajiandikisha, mtapewa bodaboda. Eti jamani, hivi unajua kuna watu wataniuliza, yaani vitu vidogo tu, lakini watu najua watanipigia simu na kuniuliza, Ngombale, hiyo kila Mtanzania bodaboda utampaje mpaje? Na wahakikishia hao ambao wanaondoka madarakani tarehe 29, maana wao ndio watakuwa chama kikuu cha upinzani. Mimi nataka niwaambie, afikapo kijana wote miaka 18, munisikilize kwa makini, nitampa pikipiki bure ya kuanza maisha yake. Afikapo miaka 18, ndugu zangu wa Tanzania na wanatandaimba na wanaforodhani, kijana yoyote, nchi yetu tajiri, ina madini, ina rasilimali, ina kila kitu. Na wahakikishia ndugu wanatandaimba, atakayehitaji kufanya kilimo cha aina yoyote, nimewaahidi kama nilivyoahidi wengine. Kaya ya watu 10 na wapa trekta na wakopesha trekta kwa bei bure kabisa. Hawa vijana wanatakiwa kuwawezesha na watu wanatakiwa kuwawezesha. Tarehe 29 mtapanga foleni kwa mwenyekiti au kwa mtu nitakayemteua kwenye mtaa au kwenye kijiji au kwenye kata kuandikisha majina pale ili mupewe mapawatila bure. Ndugu zangu, masuala ya mawasiliano. Nakuja sasa kwenye masuala ya mawasiliano. Nimetembea kutoka Dar es Salaam, eti unafika sehemu nyingine unaambia hapa mtandao haupatikani. Hilo ni jambo la ajabu jamani, eti yaani ukitoka Dar es Salaam unafika maeneo mengine unaambiwa eti hapa mtandao haupatikani. Tanzania yangu na serikali yangu ninayohitaji, Nitafunga kila kijiji internet. Hiyo ndio taifa linalotakiwa. Kila kijiji nitafunga internet na atasimamia kiongozi wa kijiji. Hayo ndio mabadiliko nayo yahitaji ya haraka. Na hawa hii mitandao si Tigo, si Voda, Airtel, si wanafanya kazi gani? Wanafanya kazi gani? Alafu sasa hivi kwenye hizo huduma wanaweka mpaka matapeli. Watanzania wanaibiwa hela zao na wafanyakazi ndani ya Vodacom au ndani ya Airtel au ndani ya Tigo. Kituo chochote nitaweka task force ya kwangu mwenyewe. Ole wake nione mtu kamuibia mtu kwenye simu, ataenda kukumbana na bwawa la mamba. Alafu utasikia eti anakwambia inatumwa message, anakwambia ingiza hela kwenye namba hii. Alafu si serikali si wako wapi? Au si wenyewe hawa hawa? Kama wanaiba kura pengine na wenyewe wapo kule. Eti kama wanaiba kura hizi za wazi pengine na huko wapo. Haiwezekani mtu anakwambia eti ingiza hela kwenye namba hii. Huyo hayo mawasiliano mtandao unatoka wapi? Alafu wamekaa tu, wakitaka mimi wanifungie tu. Wakitaka mimi nawasema mitandao hii ya mawasiliano, mimi nawasema Watanzania wamechoka malalamiko. Wanaibiwa pesa kila siku kwenye mitandao ya simu. Idara ya mawasiliano, wizara, wewe unafanya nini hapo? Au na wewe umetengeneza mazingira hapo ili upate hela za kampeni za kuwaongopea hawa? Nina wasiwasi, na ndio maana napigwa vita, na wataendelea piga vita, na mimi nitawapiga vita. Niko tayari kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania hawa, na nimejitoa. Nifungiwe mikutano yangu, nizuiliwe, nitasema. Nitasema. Serikali imekosa pumzi. Maheshimiano kwenye serikali hayapo. Wanafanya kazi kwa mazoea. Wanafanya kazi kwa mazoea. Serikali ya kuchekeana chekeana. Baadaye utasikia Wachina wanaendelea kweli bwana. Da! China kule. Matajiri. Wale wana adhabu kali kwa mtu anayechezea pesa za umma. Wenzetu kule anapigwa mtu risasi hadharani. Hadharani. Umekula hela ya watu. Ilikuwa inajengwa zahanati, shule, barabara. Kaa pale unapigwa risasi. Si afadhali mimi eti mtu ataenda kuogolea kwa mamba pale, akikurupuka pale kama Mungu atamsaidia. Si mimi nawaambieni hawa mafisadi wana mbinu nyingi, na ndiyo maana nimewaambia nitaahirisha ziara yangu ya rais siku ya kuwaingiza mafisadi kwenye bwawa la mamba, ili nishuhudie. Ukiwaachia fisadi anakuwaga na hela nyingine ya akiba kabisa ya kujinusuru, ya kuonga watu. Sasa nitakaa pale. Mafisadi wangapi leo wa kutoka mkoa gani? Mkoa wa Lindi eh? Wamefisadi nini barabara eh? Wamefisadi nini korosho eh? Wamefisadi nini ufuta eh? Wamefisadi nini mbaazi eh? Haya, nawasubiri pale mafisadi kutoka mkoa wa wapi? Wa Mtwara. Nakaa pale na kiti changu pale pembeni. Yaani nitahakikisha wanadumbukizwa pale.
Ukiwaachia watu wengine utakuja kukuta nguo zimekaa pale, kofia, saa, wakakwambia huyu bwana tumeshamdumbukiza ameliwa na mamba. Kumbe yuko Ujerumani kisha kimbia wamemvusha. Hiyo ndo Tanzania inayotafunwa. Sasa tumechoka, tumechoka. Mimi mwokozi wenu wa wanyonge, nichagueni tarehe 29 tuwaondoe mabepari. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunaimba mabepari walia, mabepari walia, wanakuita milija, walipotangaziwa, walipotangaziwa Azimio la Arusha. Leo hii wametangaziwa Ngombale anachukua nchi tarehe 29, tayari wanatafuta kwa kutokea. Tayari wanatafuta kwa kutokea. Na wengine wananipiga vita. Tandahimba oye! Forodhani oye! Ndugu zangu, sina budi kuwapongeza sana wana Forodhani na wanaTandaimba, tena ni wazee wa eneo hili na vijana, kwa mapokezi yenu mazuri, kwa mafuriko mazuri, na nyinyi ndio wapiga kura halisia. Lakini wenzetu nasikia mtu amemtoa si wapi huko, wamewatoa wapi, mpaka wanajenga vyoo huku vina, yani unajua tukio lolote linapotokea, unapotoa watu kutoka maeneo fulani, ni lazima utengeneze miundombinu ya maeneo yale ili wale watu wapate huduma. Sasa kwa mfano mimi leo hapa ningekuja hapa, ningechukua watu wa Lindi, ningechukua watu wa Mtwara mjini na magari. Sio kwamba nashindwa, ningechukua na Chingwea. Sio kwamba nashindwa, lakini nafanya hivyo utawaletea watu hapa watu. Haujaandaa mazingira mazuri ya kuwa na watu wengi, unakuja kuwaletea kalaa watu. Inawezekana jamani? Kwa mimi naongea na wapiga kura halisia. Nawapongeza sana watu wenye vipaji, hasa wasanii. Nimekutana na vijana hapa. Hebu njooni mbele hapo kidogo, niwaone bwana. Njooni mbele hapo. Kaeni hapo mbele hapo. Jamani, naomba kuwauliza, hawa wana vieleni? Wametoboa masikio? Sasa wenzetu wanalalamika eti maadili yanapungua wakati wanawapeleka watu kwenye mziki alafu wamevaa vieleni. Alafu wanacheza pale na vieleni, alafu wenyewe atikisa miguu wanacheka. Ah, acheza vizuri yule. Alafu baadaye mnalalamika maadili yanapungua. Wanaziki mnavaa kieleni kweli? Nawahakikishia hawa vijana nitaenda nao. Hawa nitafanya nao kazi. Nahitaji wasanii wanamuziki kama hawa. Hawa ndio wanafundisha jamii vizuri. Sasa mwanamuziki ametoga kisikio huko eti mwanamume. Maadili ya watu wa kusini hayapo kabisa. Uongo kweli? Mwanaume unatoga eti unaitwa mwanamuziki, unaiga eti. Ongeleni sana, unaneni na katibu masuala ya protocol pale, alafu tutajua tufanyeje. Katibu yuko pale, mtaonana naye baadaye. Hilo taifa ndio ninalolihitaji mimi. Hilo taifa ndio ninalolihitaji mimi.